Meetings. Mheshimiwa Deputy Rais, I can confirm to you that you are the kingpin of Mount Kenya region. And I can confirm to you, you have 100% support from here, Mount Kenya region, from Murang'a, Nyandarua, and all the counties. And a young politician. But you are my mentor. And one thing I have learned from you is the issue of humility. Mheshimiwa, in the entire country tukaona na macho yetu that they took over your roles and they were given to somebody else who calls themselves a super minister. I never heard anywhere wewe ukijibizana nao ulijitafutia kazi na ukaanza kusupport mahasla kwa sababu wewe ni mtu hapo. And I want to say here in Nyandarua that William Ruto, you as my elder politician, you are a paragon of humility. Wewe Mungu amekupea kibali. Tunaona mamisile zinarushwa upande wako, but you have continued to be very humble. Na ile kitabu mzuri sana ya Bible inatueleza, when you humble yourself, God uplifts you. Na ndio maana Mheshimiwa Deputy Rais, the favor is upon you. Mimi nimeenda Kiharu this year over 80 meetings. Mheshimiwa Deputy Rais, I can confirm to you that you are the kingpin of Mount Kenya region. And I can confirm to you, you have 100% support from here, Mount Kenya region, from Murang'a, Nyandarua, and all the counties. Na ya mwisho kabisa, sisi tunaheshimu rais wetu. Na kama kuna watu wanamheshimu, ni sisi tunajiita mahasla. Juu yeye alikuja Nyandarua, akasema yake ni 10 na ya William ni kujipange. Ana akisema tusipangwe na wakora wa kisiasa, sisi tunatii na tumekuwa tukitii. Vile alitupanga ya kwamba yake ni 10 na ya William ni 10, kwa sababu tunaheshimu rais wetu. Tumekoma hapo, tunangoja 2022 William Samoei Ruto ajipate State House ya Kenya.